Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Roho Mtakatifu, tunakuomba utujaze mapaji yako na hasa mapaji ya akili, nguvu, elimu. Tunapoenda kuanza semina yetu hii, tuweze kuangaziwa akili na mioyo yetu, tukakujue wewe zaidi na kujua sababu ya uwepo wetu katika maisha ya hapa duniani. Utubariki sisi wote sasa na siku zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu ni mwema na kila wakati. Safi kabisa. Leo tuna mada inasema mahusiano. Nani hana mahusiano? Mbona mnaogopa? Hasa umeshika dirisha au ndio umenyosha? Au vyote? Nani hana mahusiano? Mimi nina mahusiano. Wewe huna mahusiano? Ehe. Sasa kwanza kabisa mimi napendaga kujua mnaelewa nini, mnafahamu nini. Nani anaweza kutuambia, atupe definition yoyote anayojua yeye, mahusiano ni nini? Kuna sehemu nilikuwa nasoma yule anatoa definition anasema mahusiano ni uhusiano, that is contradiction. Yaani hapo amejikanyaga. Unatakiwa ile unayo define, unayoelezea isijitokeze hapo mbele. Hapo weka maneno mengine mengine, alafu inaenda hivyo. Haya, nani anaweza kutuelezea jinsi unavyofahamu wewe? Sio lazima uwe definition ya scholar ile ya kwenye maandishi na wataalamu na nini. Wewe kama wewe, mtu akikuuliza swali mahusiano ni nini, na wakati unajibu unajua kabisa mimi mahusiano pia ninayo.
Mahusiano ni hali au kitendo cha kushiriki kwa pamoja.
Na kuna mambo mengi ya kushiriki: kula, kunywa, kuua.
Ya, hata kama ni kuua tayari mnakuwa na mahusiano ya uhalifu wa kuua.
Uko vizuri, ila kilichokufunga kimoja tu, unajaribu kuielezea hiyo terminology ambayo it is very broad, alafu wewe umeelezea katika specific, umeichambua kabla haijachambulika. Sasa ichambue.
Sijui kama nimekupata vizuri.
Uko vizuri, lakini
Yaani nichambue nini
sasa yenyewe ni ielezee kwa upana wake, alafu baadaye tutaishuka chini tukaichambua.
mahusiano kwa upana?
Ukae ukijua mahusiano yako ya aina mengi sasa, ndio?
Ndio.
Una mahusiano ya wazazi, wapenzi, kazi, mkubwa wa kazi, mahusiano ya vikundi, yaani mahusiano ni neno pana sana. Na mahusiano ya mkuu wa kazi wako, kuna mahusiano ya wewe na ndugu yako, yote ni mahusiano. Mahusiano ya wanafunzi, yote mahusiano. Sasa mahusiano ile yenyewe ile.
Sijui nisemeje,
Hujui usemeje? Wewe unajua mwanafunzi wa chuo kikuu unasema hujui usemeje? Hebu sema unachojua. Sema kile unacho. Nimesema hivi, eleza kile unachokijua tu wewe kwenye hiyo level tu ulipofikia. Mahusiano unaelewa ni nini? Hebu hiyo tu. Hiyo tu.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba ni kufanya kwa pamoja, lakini pia inahusisha ushirikishanaji,
Hapo sasa unakuja kwenye point.
mnakuwa na lengo
Ngoja basi kwanza, usiharibu. Umeanza kuja kwenye point hapo. Yaani unaenda vizuri sasa. Hebu weka vizuri zaidi hapo.
ya mahusiano ni kitendo cha kushirikishana kwa pamoja
Ehe, kuanzia watu wangapi? Wawili na zaidi.
wawili au
Ehe. Endelea sasa hapo.
mkiwa na lengo au kusudi.
Endelea tu, uko vizuri bado, endelea tu.
Naomba kuishia.
Hapo sawa.
Sasa hicho nilichokuwa nataka. Uhusiano. Unajua watu wanatafsiri vitu kwa mazingira yao. Au mahusiano ni jambo linalowakutanisha watu hawa wawili au zaidi, ambao linawaunganisha kama nilivyosema na kuwashirikisha katika jambo fulani. There must be something there at the end. Hamwezi kuja kwenye uhusiano bila kuwa na ile ya vijana. Ni nini mojawapo ya vijana? Malengo. Kwa hiyo ndio hiyo nilikuwa naitaka. Sasa ukitoka pale ndio unaweza kuikata vipande vipande. Si tuko pamoja? Sasa nataka niwaone jinsi gani mnavyoweza kuchambua mambo. Mahusiano ya kwanza kabisa ni yapi? Yes, there. Sasa mko mbali, wake hiyo unajua na rekodi wanaweka kumbukumbu. Tunataka tuipate sauti yako. Mahusiano ya kwanza kuhusu wewe ni yapi? Au unaweza kuuliza swali hili. Wewe mahusiano yako ya kwanza ilikuwa wewe na nani? Wewe utalijibuje kwa mfano? Ushakuwa na mahusiano? Mahusiano yako ya kwanza ilikuwa wewe na nani? Wewe na wazazi wako.
Mapendo daima. Kwanza mahusiano ya kimungu, ninavyojua mahusiano ya kimungu, mahusiano ya wewe, yaani mimi na wewe personally. Alafu mahusiano aina ya tatu ni mahusiano na wengine, nikimaanisha katika mazingira ya kikazi, mahusiano.
Safi, natosha. Uko vizuri.
Asante.
Mahusiano ya kwanza kabisa. Ukiangalia msalaba, huu msalaba unatufundisha mahusiano ya mwanadamu. Una mbao mbili, si ndio? Moja ndefu, nyingine. Sasa huo msalaba unazungumza mahusiano kati ya nani? Mungu na mwanadamu. Kwamba ni Mungu aliyeupenda ulimwengu akamtuma mwanawe pekee, kila mtu amwamini asifanye nini? Bali awe na uzima. Nenda kasome Injili ya Yohane 3:16. Kwa hiyo ni Mungu anaanza kumtafuta mwanadamu. Upo? Alafu sasa mwanadamu ndio ule uhusiano kati ya ile mbao ya katikati hapa. Na ndio maana Yesu alipowekwa msalabani alikuwa na mahusiano ya watu wawili. Kuna mmoja mzambi na mwingine mzambi. Lakini mmoja mzambi akamtukana Yesu, akamdharau, mwingine mzambi akamtetea Yesu, akaomba msamaha. Kwa hiyo kulikuwa na mahusiano ya makundi mawili ya watu. Sawa? Sasa ya kwanza leo nataka niende haraka haraka kidogo, sitaki tuchukue muda mwingi. Andika hivi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Alafu pia tutasoma hapo kitabu pia cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Sasa ukishasoma sehemu hiyo utaongeza katika Injili ya Mathayo sura ya 22 pale inazungumzia amri kuu ya mapendo, na Injili ya Luka pia ipo, nitawapatia, na Injili ya Yohane. Sasa nielezee kwanza mahusiano ya kwanza ni yapi, ili nikija kuongea mahusiano mliokuwa nayo muweze kutofautisha mahusiano haya ni ya kimungu, ya kishetani. Ndio lengo langu hilo. Maana mahusiano yapo tu, hata mahusiano ya mashetani si unajua yapo? Freemason si na nini si yapo? Mahusiano kati ya mganga na yule anayegangiwa si yapo? Mahusiano kati ya mchawi na anayemchawia si yapo? Mahusiano kati ya jambazi na anayemwibia si yapo? Unaweza kuhusiana na mtu vizuri, kumbe mwisho mwizi. Anakuchukua vizuri. Mimi nishakuibiaga baiskeli nikiwa mdogo mpaka leo sijasahau. Yule jamaa huwa anasema ningemkumbukaga nikimuona, lakini basi siwezi kumkumbuka, nilikuwa mdogo sana, darasa la 3. Baba akapewa zawadi kazini, baiskeli, mfanyakazi bora. Enzio kupewa baiskeli ni kama gari. Si mnakumbuka nyinyi wakati wa nyinyi mlikuwa bado hamjazaliwa. Vijana wa zamani wakitaka kumtongoza msichana anaenda na baiskeli. Akishaiegemea hivi, yule msichana jamaa anateremka tu maneno, mtoto anakubali tu kwisha.
Sasa siku hizo wanakuja na nini? V8, Benzi. Akasema una gari, njoo nichukue. Anaambia wenzake, bwanangu ana gari. Ni mahusiano hayo. Sasa vitu vinaenda pia kwenye kugusa mahusiano yenu. Unaona? Kwa hiyo ndio vitu namna hiyo. Sasa uhusiano wa kwanza ni Mungu alipokuwa akiumba ulimwengu. Aliumba vitu vyote. Alafu akaja akamuumba nani? Mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu, aligundua yule Adamu alikuwa na hali gani? Alikuwa mpweke. Alafu hakuna kitu ambacho alikuwa amefanana nacho. Kwa hiyo akajiona si sawa sawa. Na Mungu akagundua huyu jamaa hajakamilika. Akasema sasa, ukisoma hii kuna tradition mbili, Injili ya nani Mwanzo 1:27 na ukisoma Mwanzo 2:28, 18 pia ni kama tradition mbili. Moja inazungumzia Mungu aliwaumba mwanamke na mwanamume. Pale mstari wa pili, sura ya pili inazungumzia Mungu alimuumba Adamu, baadaye akampa usingizi Adamu akamuumba Eva. Na tena Eva kumuumba, Eva alifanywa. Kuna vitu viwili hapa, create and to move, to build au sijui niseme neno gani, mold. Kwa Kiingereza inaeleweka kidogo kwamba Mungu alimuumba Adamu. Alimuumba nani? Adamu. Alichukua udongo akafinyanga akampulizia hiyo. Hiyo ndio story tunaipata katika Biblia, na hiyo ichukue hivyo hivyo, usitaki kuingia sana utachanganyikiwa. Alafu ya pili, Adamu alipoenda kulala usingizi, Mungu akatoa ubavu kwa Adamu akamfanya, manake to mold, akamuunda. Ndio tofauti ya kati ya mwanamke na mwanamume walivyokuja duniani. Kwa hiyo wanawake wameundwa, na ndio maana wanasema kitoto kidogo kama cha miaka 3 kikipishana na mwanamke analishape kinageuka kinamwangalia hivi. Kwa nini? She was molded. Jamaa, mbona unachekia tumboni? Si ucheke. Sasa nataka niwasomee maneno haya ili myashike vizuri, ili niwapeleke kwenye uhusiano wa kwanza kati ya Mungu na mwanadamu, na baadaye tuona kati ya mwanadamu na mwanadamu. Nani anajua kusoma Biblia? Wewe unashika mic utatusomea. Hapa nimeshakufungulia hapa. Soma Mwanzo sura ya kwanza maeneo haya, mstari wa 27.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Natosha. Hiyo inaonyesha Mungu ana uhusiano na nani? Na kiumbe huyu. Kwa hiyo uhusiano wa kwanza ni kati ya Mungu na wazazi wetu wa kwanza. Nenda kasome pale sura ya pili mstari wa 18. Rudi juu kidogo anzia mstari wa 17.
Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kuutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yaliwajaa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akabarikia akasema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika.
Ehe, hapo hapo nataka kuongea kwamba unaona kuna uhusiano, relationship, uhusiano kati ya Mungu na viumbe wake. Si umeweza kuona hiyo eh? Kuna uhusiano kati ya Mungu na viumbe wake. Aliwabariki, alisema zaeni. Sasa twende pale kwenye mstari wa 18.
Na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza.
Huku kwa huku.
Mstari wa ngapi? 14,
24. Anzia hapa. Sasa rudi, anzia hapa kidogo.
24, 27.
Hapa juu. 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha,
Hapo hapo. Hayo maneno anamwambia nani? Adamu na Hawa. Maana yake anawabariki pia katika uhusiano wao, relationship. Wao nafikiri walianza kuzaana bila kuwa na uhusiano? Lazima walianza kuwa na uhusiano. Na uhusiano huo nani aliuweka? Mungu. Kwa hiyo uhusiano wote ambao mwanadamu anao kuhusu mwanadamu mwenzake ni Mungu. Baadaye tutakuja kuangalia sifa za uhusiano mtakatifu wa Mungu. Endelea hapo. Malizia hiyo.
mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Tunaenda sasa mahusiano ya tatu. Uhusiano wa kwanza, Mungu na mwanadamu. Uhusiano wa pili, mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Uhusiano wa tatu ndio sasa familia, baba, mama, watoto. Sasa hebu endelea kusoma pale, inasema, soma mstari wa sura ya kwanza mstari wa 28, endelea naye mpaka pale utakapofika wanaenda kufunga ndoa.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa.
Safi. Sasa hiyo inaonyesha uhusiano kati ya huyu mwanadamu na the whole world, the universe. Tunahusiana, ni kiumbe cha Mungu. Kwa hiyo Mungu ameweka mahusiano na mazingira yetu, na ndio maana kuna dhambi ya mazingira. Mnakata miti, hampandi miti, simeshasikia watu wanalalamika eh? Na kanisa limeshatengeza dhambi inahusiana na kutokutunza mazingira, kwa sababu mazingira pia yana uhusiano na huyu mwanadamu. Ukifyeka mazingira, maana yake unamhatarisha mwanadamu. Kwa nini? Ni katika mazingira hayo mwanadamu anapata nini? Chakula, anapata nini? Hewa, anapata nini? Kila kitu ni katika mazingira yetu. Hata nguo zinapatikana wapi? Kwani nguo na zinatokana na nini? Si mimea au mjui? Nguo zinatokana na mimea. Hivi vyote tulivyokalia hapa vina uhusiano na sisi, lakini vinatokana na kile Mungu alichokiumba kwa mara ya kwanza. Sisi tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba kama alivyosema huyu, definition nzuri tu, mahusiano ni ile hali ya mtu mmoja na mwingine, watu wawili kuwa katika Jambo fulani kuunganika au kuunganishwa na jambo lolote. Kwa hiyo huo ndio uhusiano. Na kwa mwanadamu kuna mahusiano mengi sana, mengi mno. Kuna mahusiano positive and negatives. Kuna mahusiano ya kimapenzi. Kuna mahusiano ya familia, kwamba kijana huyu ameenda kuoa ukoo huu na ukoo huu wanaunganika, wanahusiana, hao wanakuwa ni ndugu. Kuna mahusiano ya kitaalamu, wataalamu wa kutoka India wanawasiliana na wataalamu wa Tanzania kule, sijui Moi, sijui wapi, sijui Jakarta pale, wanawasiliana kwenye mitandao na nini kwa kutumia mambo tuliyoangalia jana yale digitali. Wanaelewa, wana bwana, tatizo hili huyu jamani hivi ndio, na sisi tumeelewa hivyo hivyo, tunafanyaje? Fanyeni hivi, asi hatujiwezi, tutamuua, mleteni huku. Mahusiano ya kazi. Kuna mahusiano ya kijamii. Unapoishi popote pale kuna jumuiya, si ndio? Jamii fulani wanaishi. Na ukishakaa baada ya muda fulani wanakujua tu, hata kama hujajitangaza watakujua tu. Na ukipata changamoto au shida, wale wajirani pale watakuja. Mfano umekufa, watakuja kwa sababu kuna uhusiano. Kwa sababu bwana, tulikuwa tunamuona hapa, kumbe mwanafunzi wa chuo kikuu yeye amefia ndani humo, imekuwaje? Kanywa Keivanti chupa 4. Natania tu. Kwa hiyo uhusiano utakuja tu kwa sababu mwanadamu hajaumbwa kisiwa. Kuna mahusiano ya kazi, biashara, kuna mahusiano ya kirafiki na kadhalika na kadhalika. Hayo yote ni mahusiano. Sasa kuna faida kwenye mahusiano, au sio jamani? Faida ipo kwenye mahusiano. Mimi nataka mniambie nyinyi vijana, mimi saizi mzee, nyinyi vijana mnaweza kutuambia sifa za mahusiano au faida ambazo katika mahusiano mnazipata. Kwa mfano leo nimemjua huyu Dr. anaitwa Dr. nani? Peter Mkufya. Na katika kuwazawaza kwangu parokiani kwetu pale Bikira Maria Mama Huruma tuna vijana wengi, ndio vijana wengi parokiani kuliko wastaafu na kuliko watoto. Yaani vijana ndio wengi zaidi ya 70%. Na sasa nafikiria kila mwezi niwatafutie mtaalamu mmoja azungumze nao kuhusu maisha. Kwa mfano huyu nimependa kitu kimoja, ana mada nzuri sana, nafikiri mmesikiliza vizuri. Nzuri sana, zinawafuata ninyi ambao mnasoma soma huko, kwa sababu si wote mtakaoajiriwa. Wengine mtatoka huko mtaanza kusomea degree ya kutafuta ajira. Yaani unatembea mwaka unaisha wa kwanza, wa pili, wa tatu. Si utakuwa unasomea degree tu bila kwenda darasani. Unasomea degree ya tatu, ya pili ya kutafuta ajira. Kwamba unatumia mbinu gani ili uweze kuajiriwa. Mpaka ukifikia miaka 5 ndio unaajiriwa. Kumbe umesomea degree nyingine. Hapo mjini utakuta unatembea na makaratasi yao. Fadha nisaidie kutafuta ajira popote, una ndugu na nipe makaratasi yako, namjaribishia kwa watu. Wengine wanapata bahati, wanapata, wengine wanakosa. Unapita mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndio mtu anapata ajira. Kwa hiyo hujasoma tu hapo. Sio kama mngenge kozi nyingine usingemaliza. Kwa hiyo ninyi niambieni faida za mahusiano. Siendi moja kwa moja hapa kwenye mahusiano, kwanza tuone faida zake. Alafu sasa ndio nitawaleta kwenye hiyo topic yenu. Mahusiano, yani changamoto. Hiyo ni changamoto tu, hamna faida. Changamoto za mahusiano ya vijana na jinsi ya kukwepa. Sasa unakwepa nini? Yaani kwa mfano kama wewe unakwepa mahusiano ili iweje? Yaani mahusiano tunayahitaji. Lakini tunataka mahusiano yenye afya. Baadaye nitawaeleza kwamba kwa nini vijana wengi wanapata shida kwenye mahusiano. Tofauti na watu wa Ulaya wanafundishwa mahusiano watoto wakiwa wadogo, alafu wanakwenda kufundishwa wakishafika ile miaka ya ujana pale, kama sijui form 4 sijui form gani, anafundishwa na kuna sheria kabisa, anaruhusiwa kijana akifika miaka 16 amlete girlfriend nyumbani kwa wazazi wake na wamuone. Na mtoto wa kike anaruhusiwa mlete boyfriend wake, na babake anamuuliza, do you have a boyfriend now? Yes, okay, okay. Can we meet him? Yeah, wanaandaa chakula kabisa, unaenda pale, mambo safi, lakini wanajua huyu ndio boyfriend. Iko free kabisa na wanaheshimu. Shida wenzetu uhuru umepitiliza kwamba Boyfriend akija kwako unaruhusiwa aingie chumbani kwako. Sasa kama mnalalana mtajua wenyewe, lakini wenyewe kule wenzetu wanajua muda wake bado, lakini sina uhakika sana. Wana sheria kabisa hiyo. Na ikifika miaka 16, 17, mtoto wa kike au wa kivulana kisheria anahama kutoka nyumbani, haruhusiwi kukaa na wazazi wake. Wazazi wanampangia apartment na wanalipa na wanampa hela ya chakula na huko anasoma. Kwa nini? Nasema she's grown up. Sija akamuibia baba yake bure nani? Yaani mama yake anasema sio kaniibia mume wangu bure. Unaona? Anambia kajikae huko. Na mimi nisikuamini, niliona kabisa. Kaambia father, we don't allow our children to stay with us more after 16 years. Why? They are grown up. They know everything. So they have to go there to wait. If they get a marriage, it's okay. Hamna, akiamua kukaa na wanyama kama hivyo, uhusiano wa wanyama na binadamu wanakaa nao. Wale wenzetu wamefikia hatua za ajabu ajabu sana. Yaani wanapenda mnyama kuliko mwanadamu. Unakuta anatembea kidada kinatembea na kimbwa chake kwenye pochi, akila anakula na kilisha na kibusu. Sasa unaenda pale tu unataka uwe na mahusiano. Kile kimbwa kinakuwa wow, wow, wow. Inakuwa issue. Rafiki yangu mmoja alienda Ulaya, sasa alipata msichana wa kizungu akakaa naye. Sasa alipoingia chumbani kulala akasikia nyaa nini, kumbe paka yule huwa analala hiyo sehemu na ndi sehemu yake, jamaa amelala huko. Yule mzungu akasema, ah, no, that's not your place. Your place is that's for my cat. Jamaa, what? Eti paka yangu ndo anatakiwa alale hapo, wewe lala upande huko. Yule njemba likamia chumba kingine. Yule mzungu akamfuata, why are you doing this? Yaani anataka waachane, relationship inaingia kwenye matatizo. Yule jamaa akasema siwezi kukaa na mapaka mimi. Yule mwenzako toka mtoto anafundishwa paka na akanunuliwa paka akiwa mdogo. Na yule paka anamjua. Anamjua kabisa, akimwita anakuja anamlisha nini? Ni kama vile peti wake. Na paka yenyewe dume. Sasa wenzetu ndio wamefikia hatua hiyo. Wengine mbwa, wengine farasi, wengine siku hizi mpaka nyoka. Nakuta mtu anakaa na chatu ndani. Na chatu anamjua wala mmezi. Anamtafutia chakula anampa, anakaa nalo kabisa. Anambia this is my pet, bonge la chatu. Alafu tunaenda kumtembelea. Wewe wale hapa kwetu Afrika ndugu wanakuja tu bila hata hodi, unashangaa tukafika na akaweka mizigo, unaona katulia jioni siku ya kwanza, ya pili, ya tatu yupo tu, wala hagi wala nini. Ashapewa chumba, unashangaa yupo anasubiri menu yupo, akitoka nje akirudi muda wa chakula kashafika, achelewi kwa sababu hamtamwachia. Sasa yule ndo amefika kwenye chumba, anaambia ingia chumba kile, kutana na chatu. Ah, huyo anaaga. Anaambia unataka kuniua nini hao? Kwa hiyo sasa faida moja ya faida ya mahusiano ni ile kujisikia kupendwa, si ndio? Mwanadamu yote ameumbwa na Mungu kwa sababu ya upendo. Nani anamjua Mungu hapa? Hata mimi simjui. Lakini Mungu ananijua. Kwa hiyo kuumbwa kwangu mimi ni Mungu amenipenda tu. Kuna wangapi ambao hawakuzaliwa? Kuna wangapi ambao wametungwa mimba na ikapotea? Kwa hiyo mimi naamini mpaka nimezaliwa nimekuwa umri huu ni kwa sababu Mungu ananipenda. Kwa hiyo mwanadamu hujisikia kupendwa anapokuwa katika mahusiano. Pili, faida ya mahusiano ni mtu wa kushiriki naye hisia zako, mawazo, furaha, uchungu na mengineyo. Ukiwa na mtu ambaye unahusiana naye, acha kwanza mambo ya sex, maana msipeleke akili kwenye sex. Vijana ukiongea mambo ya mahusiano, mindset sex, hiyo ipo tu na ilibarikiwa na Mungu, wala sio kitu kibaya, kizuri. Na mtu ambaye hana hamu ya sex, huyo ni mgonjwa, anahitaji atibiwe. Aende kwa daktari, mimi sina hamu ya mwanamke wala mwanamume, nipo tu. We gogo. Lazima uwe na hamu. Kama unakula chakula, unakunywa maji, unasikia hamu ya maji, hamu ya chakula, thirst. Hiyo ni drives ambazo mwanadamu anazo naturally. Na one of the drive ambayo lazima uwe nayo ni sex drive. Lazima uwe nayo. Ukishafika umri wa miaka 14, 15, 16, 17, inategemea umepevuka lini, basi automatically your body inakupeleka huko, unaanza kusikia hamu. Endelee, kisiishie hapo katikati. Sasa siku hizi ndo tunashangaa watu wana hamu ya mwenzake tofauti na jinsia, yani hamu kwa mwanamume mwenzake, hamu kwa mwanamke mwenzake, na ipo. Sisi tunaisikia kwenye maungamo sana, wanakuja mabinti vijana, mimi nimekuja kuungama dhambi ya jinsia moja. Sasa hapo nafikiri unampa malipizi kirahisi rahisi, ambaye nenda atuone kama umehalalisha, haina shida.
Naambia baada ya maungamo nisubiri tuongee hapo. Kwanza utamkuta? Anasepa. Namuondolea dhambi, afu naambia bwana, baada ya maungamo naomba kuongea na wewe zaidi hapo nje. Sawa, fanya kusubiri. Anakuwa anakuchungulia hivi anacheka. Kwa heri, tutamtafuta siku nyingine. Na binti moja iko kama addicted hivi. Kuja kwangu mara kadhaa, siwezi kumtaja jina lakini nitataja tatizo lake kama mwingine yupo akajirekebishe tu. Kaja kama ni mzuri kweli. Yaani ni mzuri, ukimwona tu binti mzuri kabisa. Kiacha kwamba mwanamume yote mvulana tu akimwona atampenda na anaweza kumtongoza. Lakini hataki mwanamume. Ana rafiki yake mwanamke na anakuja kuungama kwa sababu amegombana na rafiki yake mwanamke. Kwa nini rafiki yake mwanamke kapata mwanaume? Mahusiano. Sasa huyu anakasirika. Kwa nini? Kuna mtu wa kushiriki naye hisia zako, mawazo yako, furaha zako, uchungu wako, wasiwasi wako, maumivu yako, hofu yako. Tuko pamoja eh? Mahusiano pia yanasaidia kupunguza msongo wa mawazo. Msongo mnajua ni nini? Ungesema stress. Sasa kuna msongo mwitu na msongo msonono. Msongo ikizidi sana inapelekea mtu kufanya mambo ambayo si ya kibinadamu. Na ushangaa mtu kajirusha kutoka gorofa ya 4, pu chini kafa. Kisa nini? Ana msongo. Msongo gani? Utaona pale baadaye changamoto za mahusiano, kwamba yule ambaye anampenda anahisi amtaki tena na amemwonyesha ishara za kutokumtaka na anamuona yuko na mwingine. Sasa yeye alishampenda sana. Kwa mfano wanafunzi wa chuo kikuu wengi sana ambao wanatoka nyumbani wamelelewa vizuri, malezi wamebanwa vizuri, kamaliza form 4, form 5, form 6, ameingia sasa chuo. Kwa baadhi ya wasichana wengi sana ndio wanakuwa wanapata wanaume kwa mara ya kwanza, first date. Ingawa siku hizi shida kidogo. Siku hizi shule ya msingi tu kwa sababu ya mitandao hii, mambo ya digital, haya mambo ya digitali haya. Watoto wakiwa darasa la ngapi wanajua. Mtoto wa zamani sisi tulikuwa tunadanganywa na baba na mama. Mtoto anapatikana wapi? Mtoni au baharini. Kwa hiyo mama akipelekwa hospitalini, akirudi, mama huyu mtoto umemchukua wapi? Kule mtoni. Mama mtoto wetu mzuri. Kumbe wenyewe wanatuangalia wanatucheka tu. Kumbe siku hizi watoto wadogo they know. Au uongo? Tena unit 1, unit 2, pre-unit wale. Sasa hata sio darasa la kwanza, ukimuuliza mtoto anapatikana wapi, kwanza anakuangalia huyu jamaa swali hili anamaanisha anataka kunitega, anakuangalia anacheka. Hakujibu, na ile tendo la kucheka ameshakupa information kwamba anajua. Sasa kukuelezea ndo anapata shida. Wewe uliza, mimi nakaga na watoto nawafundisha dini na wadogo nawafundisha. Sasa nakaga kujua IQ yao ikoje, anafahamu nini. Nauliza wewe una miaka mingapi? Mitatu. Nyumbani wangapi kuzaliwa? Mimi wa pili. Una kaka yako na mdogo wako? Mdogo dogo. Mama kampata wapi? Sasa anaona anapata shida kujibu. Kampata mama wapi? Sijui, yeye na baba amempata. Anafanya hivi hivi, ameshamaliza, hajui exactly lile tendo ni nini, lakini akili yake inamwambia huyu kapatikana kwa sababu ya baba na mama. Sasa watoto wa leo hii darasa la kwanza au na hasa wanasoma English medium au nani, they know. Hao wengine kwa kuangalia kwenye screen, television na nini, mtu kazaliwa, wanajua tayari. Tofauti na sisi kipindi kile, sisi ambao tumezaliwa nyuma ya mwaka wa internet, yani mwaka 2000 kurudi nyuma huku, ambao internet ilikuwa haipo, mitandao haipo. Sisi tumejua baadaye sana tulipoenda kusoma shuleni mambo ya reproduction, ndio unaanza kujua ndio mtoto anavokaa na nini. Topic tulikuwa tunaipenda sana intro ya nani, reproduction. Maswali ni mengi sana kwa mwalimu. Mpaka mwalimu anasema maswali yao sasa tuko tunafundishwa na masista. Unaona? Sasa hii topic mbona wanaipenda sana? Kumbe pale akili inataka kujua kitu fulani ambacho imefichwa. Sasa leo hii mtoto umfiche habari yoyote, anakuangalia, anacheka, anaenda kwenye simu ana search. Alafu anakuja umenidanganya, muongo wewe.
Ameshasoma. Na wanasa wanaosoma Kiingereza, anajua kusearch, ana search vizuri tu, anaandika tapa afu anasoma. Ah, okay. Kwa hiyo wadogo zenu hao, sasa mnawapa simu, chukua simu, chezea kwenye game. Ukiona kakata kona kaenda chumba kingine, hayuko kwenye game, yuko kwenye game nyingine. Sisi mmoja tulikuwa tunatembea kwenye jumuiya nyumba kwa nyumba. Tukapita jumuiya moja, mabonde maporomoko, tukakuta vitoto viwili, kimoja kimelala chini, kingine kimemlalia kwa juu, lakini hawajavua nguo. Sasa tukajiuliza, wewe mbona unampiga mwenzako? Akainuka. Alafu akakimbia. Akasema nyinyi hao watoto wanapigana, wakasema hao tunawajua ndio mchezo wao, wanalalana hao. Yaani mtaani wanajua. Sasa vinakutana cha nyumba hii na nyumba nyingine kwenye uchochoro. Kingine kinamlalia tu juu. Sasa kinamlalia, tunauliza je, ana mawazo, ana zile feelings? Bado hazijakomaa. Kwa sababu ile ni swala la kukomaa kwa hypothalamus hapa, hii ambayo inapata message inapeleka message kwenye glands za reproduction organs. Haijakomaa, lakini kwenye mindset imeshaingia. Kwa hiyo inasubiri, ni kama risasi inasubiri tu adui asogee karibu, maana yake apevuke. Akishapevuka tu. Ndio maana unaweza kusikia mtoto darasa la 5 kavunja ungo, baada ya mwaka mmoja ana boyfriend. Tena libaba likubwa tu. Sasa haya ni mambo ya mahusiano na athari zake. Teknolojia inatuletea mambo mazuri, lakini teknolojia pia inatuletea matatizo. Kwa hiyo msongo huu unaweza kuleta matatizo. Wanasema faida mojawapo ya mahusiano huongeza umri wa kuishi. Eti mtu ambaye hana mahusiano anakaa tu peke yake, we si inawezekana hata muda wake wa kuishi unapungua. Mimi naweza kukubaliana na hii kwa sababu Mungu alipoumba mwanadamu alimuumba mwanadamu kuwa society, kuwa jamii, sio kuwa mpweke. Ndio maana akaumba familia, baba, mama, watoto. Adamu na watoto wao wa kwanza wale. Alafu baadaye familia inaendelea kuwa. Na ndio maana tuna familia na sisi tunatoka kwenye familia. Unaweza kuwa umetoka kwenye familia ya baba mmoja, baba tu au mama, kwa maana ya kwamba baba yako alipomtia mimba mtu huko, yule mwanamke kakasirika, kaja kambwaga mtoto kakimbia, na hajulikani alipo yule mama. Kwisha biashara imeishia hapo. Kwa hiyo umelelewa na baba tu mpaka umekuwa mkubwa. Wengine wamelelewa na mama tu, baba yake hamjui. Na mama yule kwa sababu ana hasira na yule mwanamume, kaambia baba yako alishakufaga. Basi babangu alikufaga. Kumbe yupo mzima. Kuna binti moja alikuja kwangu anaomba, Father, naomba nisaidie, nimegundua babangu yuko hai. Ameteseka maisha yake yote, anamtafuta baba yake. Mama yake kamficha. Sasa nikamwambia umejuaje? Akasema kuna ndugu zangu wameniambia baba yangu yuko sijui mahali fulani, anaitwa jina fulani. Sasa alikuwa amekuja kwenye hiyo parokia ambayo kweli baba yake yupo. Na baba yake ni mtu wa ndoa. Basi sasa mimi nikasema basi wewe nenda njoo siku fulani. Jina alilonipatia kweli namjua. Basi mimi nikamuita tu, kama niachie picha yako hapo, akaacha picha yake. Nikampiga na mimi na kisirisiri yeye kujua na picha yangu chap, nikatulia. Basi nikamuita jamaa, tumekaa hapa tunaongea ongea nini, nikamwanzia mbali sana. Nikamwambia hivi nikupe bia au whisky? Jamaa anapenda sana whisky, nikampa whisky, kapiga glasi ya kwanza, ya pili. Nikamwambia na ala mpishi, hebu tengeza kitimoto hapo. Akaongeza. Basi nilipoona mazingira yanafaa nikamwambia bwana, hebu niambie. Wewe katika pita pita yako yote hujui kuachaga hata mbegu kwa mtoto mahali fulani hujui. Kusema, faza yani wengi sasa sina uhakika sio wapi. Kanyuma angalau sasa ameanza kuingia line. Unajua moja kusolve matatizo katika society au conflict ni mtu yule akifanya maungamo. Acha maungamo ya padri, ungamo la kukiri ukweli, kweli nimeiba, kweli nimetoroka, kweli. Akishaanza ile kwanza na mwenyewe anapata uponyaji. Nikamwambia kuna mtu, kuna mahali fulani nimepita bwana. Nimemwona binti moja aise, nimekufananisha naye kisha yani copyright. Sasa nikanauliza wewe babako nani? Kwa hiyo bwana sikufichi mpaka picha nikampiga, hebu cheki picha yake. Basi jamaa alipoangalia namna kumbe anamjua bwana. Father umemuona wapi? Kama unamjua? Father huyu nafikiri ni mwanangu, lakini sijamuona siku nyingi sana amebadilika, lakini ni mwanangu. Nikamwambia una uhakika eh? Kwa sababu angalia vizuri, akaangalia tena. Kama mmefanana, hebu angalia, hebu nikaita mtu mmoja, hebu njoo. Hebu anuka fanana nani? Ro. Yaani hapo najua watoto wa kike wanafanana na nani zaidi? Na baba. Yule jamaa aliumia sana. Akasema Father, umemwona wapi? Akasema bwana ngoja kwanza nikumbuke, maana nilikuwa ni parokia fulani nilipita, ndio nikamuita, sasa ngoja nikumbuke si parokia gani. Nitakwambia.
Nikabuy time ili aanze kuipokea taratibu. Amerudi nyumbani asubuhi, apiga, "Father, ushafanikiwa kupata?" Nikajua kweli anajua kitu. Nikamwambia hivi, wewe nitajie mwanamke yote ambaye ushakuwa naye mahali fulani hivi. Maana mama binti nimuulize jina la mama yake nini? Basi akataja exact jina lile lile. Nikamwambia, sasa sikiliza bwana. Hebu mpigie simu huyu dada. Maana yule binti sijui, mpigie simu huyu dada afu muulize yuko wapi, ongea naye, atakwambia kuhusu mwanao. Kampigia. Kajitambulisha. Baadaye sasa hivi bwana nani John. Unajua mahusiano yanaweka kumbukumbu, si ndio? Yule binti aliposikia sauti tu, kwanza hakuhitaji jina. Ile confirmation tu, ile sauti tu akajua mchepuko wangu wa zamani huu. Basi akasema John, una shida gani? Inaonyesha hakuwa na mahusiano. Una shida gani? Umekumbuka nini leo? Sema nimepiga kusalimia tu. Kacha. Simu ikakatwa. Basi piga tena simu, kakata. Maana yake yule dada hakuwa anahitaji tena nini? Mahusiano. Kwa nini? Aliumizwa. Kwa hiyo hataki kurudi kule kwenye kuumizwa. Baadaye ndo akaniambia bana, kweli nimempigia simu lakini hajapokea. Basi hamna shida. Basi mimi nilichofanya ni kuwakutanisha yeye na mtoto wake na huyo mama alizaa naye. Siku nikamwita mama njoo ofisini, akaja. Na yule binti yake akaja. Baadaye nikamwambia njoo. Basi alipoingia tu, kwanza alipomwona mke yule mwanamke alizaa naye, yule jamaa alilia. Alafu akamwangalia mtoto, akaenda akamkumbatia mtoto akasema, "Father, mwanangu." Yule mtoto alilia. Unajua kulia? Alilia. Yaani sasa nafikiri mtu akawa na recall na nini, alafu anamkumbatia babake, anasema mtoto wa kike kwa baba huwa hawakui. Basi baadaye ndio yule mwanamke akamsamehe. Akasema mtoto wangu namchukua. Basi wakafanya taratibu za kisheria, akamchukua na akaenda kumwambia mwanamke wake, bwana, mimi niliachaga mbegu huko. Sasa mtoto amekuwa mkubwa, namleta hapa. Na alikuwa na watoto wawili, huyo ndio wa kike, huyo mwingine wa kivulana. Kawaleta pale. Basi wanaishi naye. Basi nikamwambia sasa wewe fanya shukrani, huyu kakutunzia mtoto mpaka leo, mpe chochote kile cha mtaji ajitegemee. Basi jamaa akasema, Father, hii itabidi nifanye kwa siri sana kwa sababu mke wangu akijua shida. Nikamwambia basi msaidie ili huyu mtoto ajue mama yake pia anaishi vizuri. Basi akamsaidia. Mahusiano hayo. Kwa hiyo akarudi wakakaa pamoja. Kwa hiyo hapo ameongeza umri, hajaongeza? Na wauliza nyinyi hapo, hawajaongeza umri wa kuishi hao? Ameongeza. Wanasema mahusiano yanaboresha afya. Ili tuweze tukaliangalia hivi. Kuna wataalamu fulani walichukua mtoto mdogo fanya miaka 5 na mtoto wa kike miaka 5, wakatenganishwa. Walichukua wakiwa wadogo sana, walikuwa hawajui baba wala mama, ni wale tu ambao wanapatukaga wanatupwa na nini. Kwa ama profesa wakaamua kufanya research, wakachukua mmoja wakamweka mbali na mwingine mbali. Huyo wa kike alikuwa anaona mwanamke tu ndio anamhudumia, hamna cha television wala nini, anakula vizuri na hamna kwenda shule. Shule yake ilikuwa huyo mama ndio anamfundisha, na huyu mwingine alikuwa na mwanaume tu anamfundisha, hakuna kuona mwanamke. Wakafika ile age ya kupevuka, alafu siku hiyo yule wa kike akapelekewa kumuona kijana, kwanza mtu mzima kama babu, alafu makamu, alafu kijana. Na yule pia akapitishiwa wa mama, mbibi, mama wa makamu na binti. Sasa ikaonyesha wale wote walivutika na wale wenye umri wao. Yaani yule binti alivutika na yule kijana. Akasema katika hao watatu yupo na huyu kijana huyu. Huyu nimependa kumuona huyu. Na yule mwingine akasema anapenda kumuona yule binti. Hakuwa na interest na yule mbibi na mama wa makamu. Akawa interested na yule kijana. Na sasa hii ina prove psychologically. Kama mtaalamu mmoja anaitwa Sigmund Freud anazungumza kuhusu psychology of libido sex, kwamba kuna mvuto, yani mwanadamu anafanya vitu viwili katika maisha yake, libido and destruction, destrudo.
Sasa libido inaendana leisure zote unazoona, kuvaa nguo, kula, kuoga, kutembea, zote leisure, leisure, leisure inaitwa libido. Alafu distraction ndio mambo ya kujenga nini, kufanya kazi, unafanya zile ambazo una destroy kitu fulani ili upate kitu fulani. Sasa hii ya kwanza ya libido, mwanadamu yeyote mwenye afya mzuri ana libido. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Yaani ukimwona mtu hana libido, maana hana pressure ya kuelekea kwenye maumbile yake kama mwanadamu ambao ni mahusiano. Sasa basi huyu ni mgonjwa. Na wapo. Kuna binti moja yeye sio mwanaume wala sio mwanamke, lakini ukimwona ni kama msichana, lakini si mwanamke na wala si mwanaume, hana jinsia. Si mshakusikia hiyo habari? Hamjawahi? Nenda kwenye mashine yako hiyo ya simu, Google kule angalia. We Google tu tafuta, wapo wengi sana ulimwenguni. Sasa huyo alikuwa na jinsia mbili, ya kike na kiume, na zote ziko powerful, yaani ziko vizuri. Tokea unaweza ukapata shida au ukampa shida yeye, tegemea ipi imeamka siku hiyo. Kwa hiyo unaweza ukamchukua ukajua umelala na binti, asubuhi unaamka umeshughulikiwa wewe. Kiongozi, hapo inakuwaje? Sasa inakuwa haijulikani wakati gani ipi inakuwa na nguvu, ina change, ina alternate. Kwa hiyo sasa katika utafiti wao wakagundua ni nature, ni Mungu alichoumba kipo ndani, hata umfiche mtu namna gani, akifika ule umri atatafuta yule mtu ambaye psyche yake, akili yake inamtamani, inatamani. Ndio tunaita nini? Mahusiano hayo yapo naturally. Tuko pamoja? Wanasema mahusiano mazuri umuongezea mtu mmoja furaha. Ukiwa na mahusiano mabaya furaha hamna, si ndio? Kwamba ukiwa na mahusiano mazuri inakuletea furaha. Sasa nataka tuangalie mahusiano katika uwanja wenu. Mahusiano katika uwanja wenu. Mahusiano katika maana ya mahusiano ya kimapenzi. Maana hapo yanahusisha watu wawili wa jinsia tofauti. Sasa mahusiano hayo yanadai uwepo wa mmoja kwa ajili ya mwingine kwa hali zote. Uwepo kwa ajili ya mwingine kwa hali zote. Na hii mtakubaliana na mimi kwamba katika mahusiano mmoja atapenda kuwasiliana sana na yule anayehusiana naye, si ndio? Anayempenda kwa message nini, simu, siku hizi kuna teknolojia, video call. Kwa hiyo anapenda uwepo wake na hasa kwa ajili yake inamletea hali nzuri. Kwa hiyo ndio hiyo tunaita teenager relationship. Teenagers wote kuanzia miaka hiyo 16, 17, 18, 19 mpaka 20, 22 ndio muda ambao unatakiwa chuo kikuu, si ndio? Muda huo. Kwa hiyo hapo kuna nguvu nyingi sana ya libido inafanya kazi. Na kwenye athari zake za mahusiano taongea baadaye, mtakuja kuona kwamba kuna wengine wanafeli shuleni kwa sababu ya mahusiano. Hasomi darasani, anakaa anamwangalia tu jamaa. Mwalimu anafundisha. Akitoka yuko nyuma yake. Mbona unaongea naye yule, twende huko bwana. Ipo hiyo. It's there. Na lazima upitie hiyo nafasi ujifunze. Sasa baadaye utaona mahusiano yapi mazuri yanaweza kumfundisha mtu baadaye ukakomaa, na unapoingia kwenye maisha ya ndoa ulishapata mafundisho ya kutosha, kwa sababu hakuna shule ya ndoa. Ndoa tu unakuja kanisani tunakupa cheti ndio unaenda kuanza shule.
Ushasikia kuna chuo cha ndoa? Hata kanisani kwenye ndoa tunafundisha muda mfupi, miezi 3 tu. Mambo yenyewe magumu yale. Nafundishwa miezi 3, tunaambia chukua mke wako nenda. Sasa ndio mnaanza shule. Ndio unapojua mahusiano, anajua sasa hivi anakuwa na hasira, sasa hivi mkorofi, sasa hivi mpole, hivi ndio unaanza kujua. Ndio maana kabla ya kumchukua tunawapa tunaita nini kile masharti. Soma hapa. Mimi fulani na kupokea wewe kuwe mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu, ambayo yote huwa hawafanyi. Wanavumiliana tu, lakini si kumpenda katika taabu na raha, ngumu sana hiyo. Ndio maana labda kanisa liliona mapadi tusioe, kwa sababu mambo haya sio mchezo. Sababu umeoa padi afu usiku umeamka mke wako kakuuzi, umemkunguta kishenzi. Alafu asubuhi umeenda kanisani, jamani tupendane, tusameane. Au ndio sasa umeoa mke wako alafu jana yake umepata habari katekista kapitia mtoto wako. Kweli kesho kuna mahubiri kanisani? Utamlaani huyo katekista mpaka awe geuke awe nyoka. Au unakuta ndio unaingia kanisani kesho, paroko wako msaidizi, wewe ndio paroko msaidizi, unahisi kapita na mke wako. Alafu mko kanisani, mwili wa Kristo, peane amani. Ndio kashangaa unapiga kichwa. Sasa hii hali ni ngumu sana. Hii institution ya ndoa ni institution ambayo Mungu aliiweka mwenyewe, ni institution ambayo inaheshimika sana, lakini institution ambayo shetani anaishambulia sana. Sasa wazee wa kanisa wakasema, bwana, tukitaka kuwabana vizuri hao jamaa mafaa hao, hebu tuwekee sheria ya kibinadamu wasioe, ili wawe hivi hivi tu. Basi unakuwa trained hivyo ukiwa mdogo mpaka ukifika ile unakuwa shemasi, unakuwa padri. Wewe mwelekeo yako ni hivi tu. Hata ukikuta mwanamke anakuangalia mzuri, ukiangalia pia mmekaza uso kuelekea gume gume, kuelekea huko, kwisha. Na ndio changamoto hiyo. Kwa hiyo hata sisi mapadi katika mahusiano haya tunapata changamoto sana. Msije mkafikiri sisi tumewekewa kinga maalum na Mungu kwamba hatupati hisia. Hamna, zipo. Zinakuja tu. Unazitawala tu. Zikutawala, kwa sababu zikikutawala ni issue nyingine. Unazitawala, maisha yanaendelea. Basi. Au sio bwana? Kwanza kuniambia wewe kila siku unatawaliwa na hisia. Kwa mfano kama wewe unatawaliwa kila siku ukiamka asubuhi hasira nani, hisia zinakutawala tu. Huwezi kusoma, unajisikia hamu ya kula maji nini, tikiti maji, wewe kweli hamna. Sana sana ukiamka asubuhi unafikiria nini? Masomo, mitihani. Yaani ile kitu inakujaga wakati akili imefanya nini? Imerelax. Ndio inaweza kuingia, lakini wakati wa tension unasoma, kuna mambo mengi, ile kitu haina nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo. Isipokuwa sisi tulikuwa tunasoma seminari, mimi nimesoma St. Peter's hapa Morogoro. Siku ambazo tunakuwa tuna debate na shule ya Kilakala. Sasa tunaambia leo Kilakala wanakuja. Wewe tukawa tunaoga. Naoga, swali inanyooshwa, kiatu kinapigwa kiwi, safi kinang'aa. Hata kama una sabuni ya kunukia unaenda kuba sabuni yako inakunukia, bwana nikaogee hiyo leo. Maana kule shuleni kwa sababu ya ugumu wa maisha tunaogea sabuni za mbuni nini zile zingine za magadi sijui. Basi unaogea sabuni unanukia nukia kidogo, wengine wanakuwa na perfume unapiga kidogo cha cha basi. Basi wakija mko dirishani, wao wameingia, mnaangalia dirishani. Ile ni ishara ya afya. Unasikia bwana? Ishara ya afya. Basi wakija na shule ilikuwa anafanya makusudi tukutane nao kwenye debate. Kwa mfano kama ukumbi kama hivi. Basi mtu nasimama hapo ni unajua Kiingereza ili mpate mwanamke mmoja akupende. You know this unakariri maneno magumu. This is encyclopedia pseudo nini wapo. Unachukua maneno ya biology unaweka mle ya physics, unachanganua mambo. Basi watoto wale huyu ana akili. Yes. This is very cantankerous. Sasa hiyo yote ni kuonyesha ishara tu huyu mtu anahitaji nini? Mahusiano. Mmekaa peke yenu mnaangalia mivurana kila siku hu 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 hu. Sasa kwa hiyo ndio hiyo anasema Sasa faida nyingine ni kuwa na imani naye. Watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano, kuwa na imani na mwenzako. Ukikosa imani tu tayari ni tatizo. Ukitaka kujua watu wanakosana imani, simu, password. Hivi kuna mtu ambaye simu yake haina password kabisa, unaachaga tu hapo? Mimi mwenyewe ina password. Wewe muongo wewe. Haina password. Safi, hongera sana bwana. Unajiamini maana yake. Anajiamini. Lakini tulio wengi mimi lazima niweke password kwa sababu simu yangu iko connected na benki account yangu. Naogopa sije wakachomoa hela watu wakazihamisha. Lakini tulio wengi tunaweka password kwa sababu tuna vitu vya ndani vya binafsi, sitaki mwingine ajue, hata kama ni mtu wa karibu yangu nina mahusiano naye. Kwa hiyo kuwa na imani naye, kuwa wazi na wa kweli katika mapenzi yenu. Sasa hapo ninapozungumzia mahusiano, msije mkafikiri nawafundisha mkaanze kuwa na mahusiano na mapenzi ya kweli. Mimi nafundisha kitu ambacho mahusiano ni kitu cha muhimu katika maisha ya mwanadamu. Lakini mnapokuwa na mahusiano muwe wa kweli. Sasa na mapenzi nazungumzia hapa sio mapenzi hayo mnayojua nyinyi hayo. Mapenzi haya ni ile amri ya Mungu ya mpende Mungu, mpende jirani. Ndio amri Mungu aliyoweka kubwa, alikuja sema sasa nawapa amri mpya. Amri yangu ndio hii, mumpende Mungu kwa akili yako yote. Mtaisoma pale kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo 22 na kuendelea. Alafu amri nyingine ndio hii, mpende jirani yako. Sasa jirani yako wa kwanza kabisa ni yule mtu ambaye una mahusiano nayo ya karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasema pia kujisikia kuvutika sana na mwenzako, hasa katika hali ya mapenzi. Unapokuwa na mahusiano na mtu, mojawapo ya kitu ambacho kinakuvutia ni ile kuwa naye karibu. Sasa mimi lazima niwaambie ukweli, mimi nikiwa form 1, form 2 nilianza darasa la 7, lakini nilikuwa sielewi ambacho tulikuwa sisi tulikuwa watakatifu sana. Lakini nikiwa darasa la 7 nikaanza kama kuhisi kubale bale hivi. Sasa form 1 ndio ilikuwa kama rasmi hivi. Sasa jirani yetu tulikuwa nyumba yetu hapa, mimi nilikuwa nakaa nyumba za leo, alafu jirani alikuwa anakaa dada mmoja anaitwa Judith Mare. Namkumbuka mpaka leo. Dada alikuwa Mchaga, alikuwa mzuri yule dada yule. Sijui yuko wapi siku hizi, sijui kaolewa. Sasa yule dada mimi sikujua, kumbe alikuwa ananipenda kweli, mimi sikuelewa. Na alikuwa anapenda sana mtu anakuja nyumbani anatafuta dada zangu, ananiuliza Max yuko wapi? Kaenda kanisani. Na anapenda kanisani huyu. Hey, mwenzako anataka kuwa faza yule. Basi yule ilikuwa haelewi elewi, alikuwa mruteli. Kwani anataka kuwa faza? Mwenzako anataka kwenda seminari awe faza. Basi baadaye nikaenda kweli seminari, yeye akaenda sijui shule gani huko, baadaye akaenda ualimu. Sasa tukawa tunawasiliana nikiwa shuleni, nilikuwa na riski kweli. Namwandikia barua, lakini naambia weki karatasi kama mbili zisionekane. Maana kule sengine unaweza kuwa unafungua barua shuleni, unajua huyu jamaa ana wito kweli. Basi alikuwa akiandika barua na kaa naye usiku nzima naisoma. Siku hizi tunaangalia kwenye ma Facebook sijui ma WhatsApp. Sisi zamani ilikuwa barua. Mkuki wa moyo umeingia, unatoa damu. Kwa mpenzi wangu, nikilala ninakuota, nikinywa maji na kuona kwenye kikombe, nikila chakula sishibi, yani nashindwa kulala. Sasa anasema hawezi kulala, lakini akilala ananiota. Sasa huyu amelala au anaota? Sasa anaandika, unajua siku hizi nyinyi hamjui kuandika maneno. Nyinyi siku hizi mnatumia mashine tu, una copy na kupaste. Una lugha ya ushairi ya kimapenzi ya mahusiano. Ukisoma unajisikia raha, ndio inaleta furaha, kuongeza siku za kuishi na kuondoa msongo. Upo hapo? Sasa nakumbuka kabisa kwamba tulikuwa tunawasiliana na nini, lakini pamoja na hayo mimi malengo yangu hayakuwa huko. Mimi malengo yangu yalikuwa niwe faza. Ingawa baadaye kuna wakati bado kidogo tu, sijui kitu gani kilikuwa, sijui tulikuwa tuna hela au nini, kuna kitu fulani kilizuia, nikamkosa yule dada yule, jamani, ningempata sasa ningekuwa nishaoa, lakini basi. Sasa Mungu anaweza kuweka kitu fulani hivi, anakupitishia vitu hapo uone, alafu anataka kuonyesha kwamba wewe nimekuchagua ufanye kazi yangu. Hivi vitu vipo vinaendelea kuwepo, lakini wewe nataka ufanye kazi yangu. Shinda hichi kitu. Ukishinda hiki utashinda vingine vingi mbeleni. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza kaacha mitihani katika maisha yako ili Uweze kuishinda, na unapoishinda ile mitihani kule mbele unapoenda unafanikiwa sana. Nitawapa mfano huo. Kuna wanafunzi ambao wanasoma vyuoni, wana graduate sio degree ya alichosomea, wana graduate nini? Degree ya nini? Ah, bwana changamka wewe. Degree ya nini? Hujui? Degree ya nini? Na kule ukienda chuo kikuu wapi huko wanakuambia kabisa wewe soma hapa, unaweza ukagraduate hapa na degree gani? Degree gani mfano?
Ndoa.
Kwani kule mafundisho ndoa? Wewe jamaa muongo huyo. Unaweza ukagraduate na degree gani?
Wengine ujauzito, lakini wengine magonjwa ya zinaa.
Yes, unaweza ukagraduate na matatizo ya kijamii. Ndoa, sio ndoa, mimba za sio za utotoni, maki nyinyi wakubwa, mimba, magonjwa na hayo mengine mnayajua. Umeferi lakini hayo umefaulu. Watoto wa kivulana mara nyingi sana tu mko salama, wa kike ni delicate sana. Na ndio maana ukienda chuo wazazi wanaanza kuwa na wasiwasi, soma mwanetu, vishawishi si na nini. Sasa sio vishawishi, ile ni hali yake, lazima apambane navyo, vipo. Na sasa ametoka nyumbani, mlikuwa mnamfungia fungia kule, yuko huru na anapata hela ya serikali kidogo. Kwa lazima ajifunze life, ajirushe, lazima ajirushe tu. Sasa anajirushaje? Ukijirusha bila kutumia akili ndio matatizo yanatokea. Kwa sababu mahusiano yapo tu, huwezi kuyakwepa, yapo tu, yatatokea tu. Sasa how do you live with it? Na unaishindaje? Sasa kuna swali moja mliniuliza kwenye nsiwe. Je, kijana anawezaje kuyaepuka mahusiano? Ukishaepuka mahusiano unaenda kwenye kitu gani sasa? Tutakuwa unaenda kwenye kitu kibaya zaidi. Mahusiano yapo, unatakiwa uyashinde, sio uyaepuke, uyakimbie. Face it. Sasa baadaye nitawapa principle hapa ya kuface vishawishi ambavyo vipo. Sisi mapadri tunafikia tupate vishawishi. Sisi tunapendwa sana hasa wake za watu. Akikuona pale, bwana niombee bwana, na challenge mimi eh? Umesikia? Usio kasema challenge za vijana, hata sisi watu wazima tuna challenges. Wewe unafanya kazi kwa ya Mungu kwa nia njema, huku mwingine hoi. Akitoka kule utamwona anakuja mradi tu akuguse tu. Father nibarikie rozari. Sasa mbona kila Jumapili nabariki rozari zake huyu? Jumapili yupo, Jumapili Father bariki rozari. Basi kibaki rozari afunga na macho, akishagusa namna hii anajisikia amani sana. Au akishakuona kwa karibu ameongea na wewe, safi sana. Na hiyo kwenye mahusiano pia ipo. Wakati mwingine kukaa tu na yule ambaye unampenda, kukaa naye karibu tu. Mimi nakumbuka wakati watu tukiwa sisi shule ya sekondari na nini, tuko kwenye mambo ya vijana vijana na nini, tunaenda kwenye debate au sijui nini au umiseta. Mimi nimecheza sana basket miaka ile sana. Kwa I was a good player. Sasa siku hizi nishachoka na migauti kama yote. Sisi tulikuwa tunapenda kukaa na wasichana. Na walikuwa wanajua hawa seminari wanapenda sana kukaa na wasichana kwa sababu hatuna huo muda. Tumedhibitiwa. Kwa hiyo tukikaa nao, tendo kaa nao tu, mnaongea, hamna cha kupeana namba. Sio kama siku hizi naomba namba. Mengine ataendelea baadaye. Naomba. Sasa sisi hamna simu. Kwa hiyo unakaa naye karibu, mambo vipi, nakaa wapi? Yaani wewe mzuri kweli, unaanza kule mvua inanyesha. Yaani kwa mfano kama hapa na kule mvua inanyesha huko. Unatafuta neno la kuongea tu, kurefusha muda wa kukaa naye kuongea naye. Alafu biology imefikia wapi biology? Na geography mwalimu wenu mzuri eh? Akijibu na wewe unajibu. Maisha unafanya nini na yanaendelea. Sasa hiyo ni nature. Ni nature. Cha msingi, how do you take it? If you take it wrongly, it will destroy you. But if you take it positively, it will care you. Kwa hiyo mimi napendaga kitu kimoja, kuna watu wengine wanasema Father, mama, mimi sina marafiki wasichana, mimi marafiki zangu wote wavulana. Kuna wadada wengine wako hivyo. Lakini sio marafiki zako wavulana maana yake wote anapita nao. Yeye anapenda kujifunza kitu fulani kwa wanaume. Kwa hiyo anapenda mimi marafiki zangu wavulana. Na ukuta wasichana wanasema wavulana, anasema mimi bwana marafiki zangu wasichana, wavulana nao waongo ongo sana. Kwa hiyo inatofautiana na inategemeana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa leo niliwaambia siongei sana, kinaona kama nishapitiliza.
Tunamalizia zile sifa ziko tatu hapa, tano. Mahusiano mojawapo ya kitu kizuri chake ni inasababisha kuelewana. Mnapokuwa pamoja mnaelewana, unamuelewa mwenzako, unamuelewa vizuri sana. Alafu kingine kustaajabia mwenzake, unamstaajabia kidogo. Na kingine utakuta kuna mvuto unakuwepo kati yenu au kwa mwenzako, lakini mwishoni mnafurahi kuwa pamoja. Hizo ni sifa tu au za mahusiano ya vijana katika mambo ya mahusiano katika umri wenu. Sasa changamoto nimeandika chache hapa, zinawatosha hizi. Changamoto mojawapo tunaita situationship, yani uchumba sugu. Baadhi ya vijana wanaingia katika mahusiano, inapelekea kuwa na urafiki na uhusiano rasmi wa kimapenzi, na wanafurahia mambo yafuatayo, mfano ngono, urafiki, ukaribu, kutoka outing, kwenda kunywa pombe, kwenda kula kitimoto, kwenda kuogelea, vyote vinavyoendana na mahusiano. Sasa ile inasababisha mahusiano yenu yanaweza kuleta uhusiano ambao ni uchumba sugu, yani uchumba usiokuwa na malengo. Mojawapo ya changamoto katika mahusiano ni kutoa hukumu haraka, hasa pale mnapokuwa katika sintofahamu. Na kijana katika umri wa teenager, hukumu yake mara nyingi ni kujiumiza au kumuumiza mtu. Kujiumiza au kumuumiza mtu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa vijana katika upana wake, kutoa hukumu ya haraka, hasira. Mfano, mmoja aligombana na rafiki yake, lakini walikuwa wanaishi pamoja, wanakaa pamoja, marafiki, wanaaminiana, wanachezea simu zao, mara wampigana picha na nini. Sasa alipokasirika akaona huyu ameniuzi na nini, akachukua zile picha zake akazirusha kwenye mtandao. Sasa kuna impact mbili. Impact ya kwanza, unamuumiza yule rafiki yako ambaye umemdhalilisha. Lakini impact ya pili ni ya kisheria, wewe unawajibika kisheria, umefanya jinai kurusha picha za mwenzako katika mtandao pasipo ridhaa yake, ni kesi kabisa mahakamani. Sasa huyu aliyerushwa picha anaona umenimaliza, umeniaibisha, umenifedhehesha, ya nini kuishi? Kwisha. Akishajipiga chini kafa, kinachofuata ni upelelezi. Nani kasababisha? Fulani ndani. Hutoki humo mpaka na wewe labda uolewe, kwa sababu una kesi ya mauaji. Nafikiri ishatokea kwenye vyuo vyenu hiyo. Ishatokea. Hukumu za haraka, na vijana wanazipenda sana. Kitu kidogo tu nitakuaibisha, nitakufedhehesha. Mnaweza mkatofautiana maoni katika mahusiano yenu. Kwa sababu gani? Bado mnakuwa na bado mna ndoto nyingi za mbeleni. Katika maisha ya ndoa pia watu wanatofautiana katika mawazo na maamuzi. Ije kuwa nyinyi marafiki tu na mahusiano ya utoto, ya ujanani, sio utoto, ya ujanani. Kwa hiyo mnaweza kutofautiana. Kwa sababu mmoja anaweza kumwekea mwenzake sheria, usifanye hivi, usivae nguo hii, watu wanakuona hii nguo maana gani, unaona kama unadanga, sitaki. Basi nunulie nguo wewe, huna hela. Na huyu ambaye unamzuia asivae nguo ndio yuko kipindi chake sasa cha mahusiano na hisia, na anataka kupendwa, na inampelekea anajisikia raha tu avae nguo zinazoendana na wakati, aonekane mzuri, anapendezwa na watu wengi wampende. Kwa hiyo yeye anaishi kwenye psychic yake au saikolojia yake ya ujana na mahusiano. Wewe unamleta kwenye saikolojia ya ndoa ambayo hata sakramenti ya ndoa hamna. Kwa hiyo hapa mkitofautiana maoni, baadaye ni vurugu mechi. Na mara nyingi mnapotofautiana maoni, mmoja anaweza akaamua kumkomoa mwenzake. Anasema basi ngoja utaona. Sinafahamu mjanja, anaenda kumtongoza mwanamke mwingine au msichana mwingine au mvulana mwingine ampate, alafu anakuja anakuonyeshea. Anapita mbele yako amemshika mkono, alafu anakuangalia na bado.
Sasa wewe unalipuka roho nafsi. Unamfuata jamaa, bwana tutaibishana, tutaumizana hapa. Ah, kwani umeoa wewe? Ile si wetu wote bwana, shika time kule nini? Jamaa anaondoka taratibu. Unabaki unaumia darasani usomi, mwalimu anafundisha wewe unawaza tu. Changamoto nyingine ambazo zipo ni mabadiliko ya jamii. Sasa hivi katika jamii tunayoishi kuna mabadiliko mengi mengi sana. Na moja ya mabadiliko ambayo yapo mnayaona kabisa ni swala la utandawazi. Swala la utandawazi. Sasa hivi tunazungumzia relationship ya kimapenzi, lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kuna open relationship kwa wale wanaohitaji. Kwa hiyo ukihitaji anakuambia WhatsApp me then you'll see more about me. Anakuwekea pale pisi kali na watu wanafanya hivyo. Sasa matatizo yake mengine ni watu kupata shida na hao watu, kwa sababu ukiona mtu ameshafikia hatua ya kujiweka kwenye mtandao vile, ujue ameshajichoka na yeye. Na rafiki yangu mmoja akaambia, Father, sikukutana na vijana waambie hili jambo. Yeye kamuona dada mzuri kwenye Facebook, akamuomba rafiki, kaingia hapo hapo, akaambia this is my WhatsApp number. Wakahamia kwenye WhatsApp number, wakaanza kuchat chat chat chat. Maana kuchat ni maneno yale yale ambayo yanawavutia wote, cha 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 cha. Baadaye wadada wana akili sana, akasema ngoja nimuone huyu jamaa na hela au mbabaishaji bwana, hebu sienda saluni, tumie kama 50,000 nende saluni. Jamaa 50,000? Yule jamaa kama akashtuka. Dada akamjibu, mbona unachelewa au kumaanisha mimi nitakuja tu. Jamaa akakopa akatuma. Wanaume wana moyo. Yaani leo wanajua kujilipua. Yeye hana, kakopa katuma. Yule dada akaona huyu jamaa anajielewa. Akaa kama siku mbili tatu akamwomba 20,000, jamaa akatuma tena. Akasema tukutane sasa, wakakutana, akaja. Kaja vizuri tu. Yule jamaa alipomuona akajua mke si huyo. Wameongea, wamekuja, wamekula, bwana wewe unakaa wapi? Mimi nimepanga na tunakaa na rafiki zangu nini na nini. Bwana kwani usije ukakaa kwangu? Basi ngoja nikajipange vitu, mimi sijachukua vitu, kesho nakuja. Dada yule kaenda akachukua vitu kahamia kwa jamaa. Jamaa na sabufa nini TV pale yuko vizuri kidogo. Jamaa akaona maisha si haya. Without authorization. You just go inside without authorization of the family and the church. Basi yule dada akapiga hesabu ya mle ndani vile vitu, akamwambia hapa nishapata mtaji. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, anapata huduma zote muhimu, sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Jamaa akaona naweza kumwachia nyumba. Bana nasafiri kidogo, kunaenda kuna kazi fulani, naenda mkoa jirani. Sawa. Basi jamaa alipoondoka, mama naye kachukua lori, kaja kaeka vitu, kapakia vitu. Jamaa anarudi, majirani wanampigia, vipi umehama? Mbona tumeona mleta lori? Akasema sasa mbona vitu hapa vimechukuliwa? Yule jamaa anashtuka, anakimbia kurudi pale. Dada hayupo, mlango uko wazi. Alipoenda wakamkamata yule mwenye gari, akasema ndio sisi tuna vitu, anahama. Kwa hiyo tumempeleka wapi? Twende tukupeleke. Kwa jamaa polisi wakaenda, wale jamaa, tumeshusha mizigo hapa. Basi polisi akasema basi we twende, usisimamishe gari, tuendelee. Polisi wakaja wakazunguka pale, askari kanzu wamesubiri. Basi na jamaa hana habari. Baadaye kidogo wakamuona yule dada, maana washapewa na picha, wakamwambia ndio mwenyewe. Basi ameingia ndani tu na jamaa ameingia. Habari ya saizi dada, samani. Twende. Jamani nini? Twende, subiri, usifanye fujo hapo. Chapa vibao. Naiba vitu vya watu, nafikiri rais oh jamani, sio hivyo vitu kubaliana tunahamia huko, wewe twende. Jamaa akampigia simu, bwana hebu njoo kituoni. Kafika kituoni anasema ndio huyu. Ndio huyu, wewe usimpige huko kituoni hapa utapata kesi bure. Baada kumshughulia mwambia mwache, tulia. Hebu tunaomba maelezo yenu. Sasa wakawa wanaandika maelezo ya yule mwanamke na yule mwanamume. Father, na yule jamaa kijana amefichwa kule dogo, dada akafichwa kule. Sasa wanachukua maelezo baadaye wakutane waone tatizo liko wapi. Polisi baadaye wakamcheka yule jamaa, wewe wasichana kwenye Facebook ndio unawakimbilia. Wewe una akili kweli? Utakuja kupata jini wewe. Sasa shukuru Mungu alikuwa binadamu, ingekuwa jini. Basi vitu vyake vimerudi vyote, maana ibidi wakavichukue pale, hakuwa hajauza kitu. Vitu vyote vimerudi. Jamani nimwambia vipi vipi marafiki wa Facebook? Wewe moto huo. Sasa nawaambia na hivi na vijana wenzangu ambao wapo hapa vijana, mimi mzee, nyinyi vijana.
Mara nyingi sasa hivi vijana kwa sababu ya hii global, hii nani digital communication, mambo ya utandawazi na teknolojia hii ya digitali, kwenye digital, kwenye mambo ya utandawazi kuna kila kitu ambacho unakifikiria. Everything is there. Tena Dar es Salaam kuna wadada wanatunzwa, wanalelewa, wanatunzwa, wanalelewa kabisa na watu fulani wenye fedha. Wanakula vizuri, wanavaa vizuri, lakini kazi yao kuna watu wanawapigia simu, tena watu wenye hela tu wanawapigia simu, wao unataka huduma gani? Ingia kwenye WhatsApp yetu, group yetu, angalia hapo, yupi unamtaka huyo, mwenye mashavu makubwa, miguu mikubwa, macho makubwa, anakuja safi, mtumie nauli faster tu, location tap, anaingia hapo, mambo safi. Sasa wale hawana sijui relationship, sijui ni kupenda, I miss you, no, wale ni kazi, ni kama toy. Nipe changu, chukua unachohitaji, kwa heri. The business is ended there. Ilianzia Ulaya, hapa Dar es Salaam ipo tayari. Nani wazuri? Watoto wao wazuri, wadogo, wakubwa, wazee wenye miaka 60. Maana kuna wazee wanataka watu miaka 60 kama kwa miaka mingapi? Bado. Kuna wazee wanataka wazee wenzao. Watu wanatoa huduma. Na sasa kuna nyumba kabisa. Acha hizi guest mnaita si guest. Hizo guest za walala hoyo sisi wa mtaani. Kuna nyumba zinaitwa apartments. Naambia kukaa siku 4, siku 3, bei yake ni hii. Kuna jiko una pick up kama nyumbani kwako. Na unaweza ukaenda pale hamna kibao wala nini, wanasema ukaanza ukaishi pale, huyo anayekuja pale anajua pale ndio nyumbani kwako. Kumbe umekaa kwa siku hizi 3. Hapa ndio kwangu, kwangu hapa. Kesho ukija hayupo. Nini? Bwana, hii apartment. Apartment maana yake nini? Unaweza kukaa siku moja, masaa, miezi, mwaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho, katika changamoto mojawapo ni kukosa maarifa ya kuendesha mahusiano. Hii ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Vijana wengi hawana elimu ya kutosha ya kuendeleza mahusiano yenye afya ambayo mwishoni yatawapeleka kwenye kuishi maisha matakatifu ya ndoa. Elimu hiyo hatuna. Na mimi siwafichi na sishangai kabisa. Nimeshafungisha ndoa za rafiki zangu, walikuwa marafiki toka sekondari, chuo mpaka ndoa. Ame father, huyu namjua mimi toka tuko sekondari form 1, nishampenda. Kwa hiyo mkao tumevumiliana. Sasa kweli unaweza kukuta wanaishi muda mrefu kwa sababu wana kitu cha pamoja kipo ndani. Wanajuana na wanafahamiana. Sasa usipokuwa na elimu ya kutosha kuendesha mahusiano yenye afya, utaenda kuendesha mahusiano sio yenye afya, mahusiano yenye kuhitaji vitu. Na hii inaweza kuleta hatari kwenye maisha yenu. Hatari sana. Huwezi kuiona sasa hivi, unaweza kuiona baadaye, lakini unaweza kupata shida kidogo. Kwa mfano niulize tu, jibu mwenyewe ndani ya nafsi yako. Mimi, rudia maneno hayo moyoni mwako, mimi tangu nimeanza mahusiano nimekuwa na mahusiano mangapi? Jibu mwenyewe. Je, mahusiano kwa nini hayakuwork out? Sasa inawezekana mmoja wapo alipokuja kwako au mwingine au wewe ukwenda kwa lengo la mahusiano ya mazuri yenye afya, ulienda kwenye mahitaji ya mwili kama vile chakula. Chakula ukishakula kesho nakula na kesho kutwa na kesho kutwa, si chakula kinahitajika mwilini. Kwa hiyo unabadilisha na diet. Kesho nitakula wali, ugali, marage, nini nini. Kesho nataka kula chips kuku. Sasa inawezekana ulipata mdau kaja kwako, anakuja kaja kubadilisha mboga tu. Nafikiri mnanielewa eh? Au mnielewi? Na hii inaweza kuwa kwa wote, wasichana kwa wavulana. You just change the diet. Shamaliza, kwa heri. Kutana vipi? Bwana niko busy bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nimalizie hapo. Sasa nataka niwape kitu kimoja. Father, unatusaidiaje na matatizo haya? Maana tunaona shida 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 shida. Nataka mniulize swali hapo. Hii sehemu kubwa mtaandika tu, mtajisomea mkiwa nyumbani.
Mwanadamu unapozaliwa tu, Mungu pale pale anaweka neema yake katika maisha yako ya kukuongoza katika maisha yako. Pale pale unapozaliwa tu unaanza kuwa na nguvu ya Mungu na neema. Unapoanza kujifunza maneno, kuna maneno ambayo yote yana baraka ya Mungu. Sasa nataka mniambie, ulipokwenda shule ya msingi au chekechea, kuna maneno ulianza kujifunza. Ni maneno gani ambayo unaweza ukahisi kwamba maneno haya yana connection na Mungu, ambayo nimejifunza nikiwa chekechea, labda baba, mama, sijui nini? Sasa ngoja nitafutie ili rahisi. Mfano kujifunza sa, me, sa, se, si, so, su, si ndio? A, E, I, O, U. Unajua maneno ukiweka vizuri yanakupeleka kwa Mungu yote. Ba, be, bi, bo, bu. Cha, che, chi, cho, chu. Chuo. Sasa sa, se, si, so, su. Andika maneno. Sa, se, si, so, su. Sasa nataka nione ninyi wenyewe katika kila neno hapo nani anaweza kuconnect na mahusiano yetu na Mungu. Ili mtaandika haraka haraka alafu mtakuwa mtajisomea tu nyumbani. Nani anaweza kuconnect? Kwa mfano sali, andika hivyo, umeshafaulu hapo. Sali au Sara. Yesu na upweke. Yesu alivyokuwa mpweke alikuwa anaenda kusali peke yake. Kwa hiyo nitakuandikia quotation, mtajisomea nyumbani. Andika Mathayo 14:23, andika Marko 1:35, andika Injili ya Luka 5:16, andika Injili ya Mathayo 14:19, Injili hiyo ya Mathayo 15:36, hiyo ya Mathayo 15:36, Injili hiyo ya Mathayo 26:36 hadi sura ya 27. Nitarudia wale ambao hawajapata vizuri, msio na wasiwasi. Kasome tena Injili ya Luka 19:28 10 29. Kasome Injili ya Mathayo 26:36 hadi 44. Kasome Injili ya Mathayo 27:46. Kasome tena Injili ya Luka 23:34. Kasome Injili ya Mathayo 6:5. Hizo nafikiri zinawatosha hizo. Hapo utakutana na Yesu anasali na anafundisha wanafunzi wake kusali, anaweka hamu ya kusali ndani mwao. Msiposali makwazo ni mengi na maanguko ni mengi. Haya, ya pili, say in connection to God, say. Say. Sema na nani? Sema na Mungu. Sema na Mungu. Nenda kasome barua ya kwanza ya Yohane kwa watu wote sura ya 5 mstari wa 14. Na tunarudi pale pale kwenye mahusiano na Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Mwanadamu ameumbwa kuwa na mahusiano. Kwa hiyo weka tu Mwanzo 1:27. Tunasema na mtu. Maana unaposema na mtu ishara hapo kwamba kuna nini? Mahusiano. Mungu anataka uhusiano wa pekee naye. Nenda kasome sura ya 3 Injili ya Yohane mstari wa 16. Nasema ni kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliupenda upeo hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake uhusiano wa pekee. Nenda kasome Isaya 46:9.
Isaya 46:9, nenda kasome Zaburi 18 mstari wa 30. Mungu katika ukuu wake wote. Nenda kasome Zaburi 116:5. Nenda kasome Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 9. Maana anatuambia Mungu yupo na anatusikia tunaposema naye. Nitawapa ya kwangu ushuhuda wa vitu viwili tu hapa. Moja ya kusiki, moja imeshaanza pajibu. Haya, Mungu anatusikia tunaposema naye. Nenda kasome tulishaandika ile Yohane kwanza 5:14. Sasa hii yasema, ngoja niwape ushuhuda kidogo mmoja. Mimi wakati nakuwa shuleni nikiwa nasoma form 1 to form 4 nilipata tatizo. Nilipata tatizo ambalo mpaka leo siwezi kulielezea shida ilikuwa ni nini na sijui. Lakini najua nilikuwa na tatizo na nilisema na Mungu. Kusema na Mungu pia ni kusali. Lakini kusema na Mungu kuna tofauti. Hapa unaongea kama na, yani unamuona Mungu yupo hapa. Sema na Mungu. Hizo quotations pia mkizitafakari utaona baadhi ya watumishi wa Mungu wanasema na Mungu. Sasa mimi nilipata shida. Nilikuwa na kidonda kikubwa sana, hakitaki kupona. Na nilikuwa nacheza sana basket. Kwa hiyo nikiwa naweka pale gozi nyingi sana ili nicheze basket, lakini mpira ukinigonga shida. Nikiwa shuleni akitaki kupona. Kilichukua miaka miwili na nusu kwenda mitatu. Yaani ingekuwa ndio ulimwengu wa leo ungeambia jamaa tayari. Jamaa tayari. Shakanyaga minyaya wewe. Nikiwa form 4 najiandaa kwa mitihani, nilipiga sala ya novena, nilisali nikasema, nilifunga na kusali, nikamwambia Mungu, unataka mimi niwe padre afu kidonda hakiponi hiki. Sasa nikitoka hapa nikirudi nyumbani likizo, sirudi tena seminari, nitatafuta shule nyingine huko, siji. Basi nikafunga na kusali, nikafanya mtihani, nikaenda nyumbani. Nilifika nyumbani, nikamwambia baba, kile kidonda bado hakijapona. Sema mwanangu, kidonda kwa nini hakiponi? Au unakitonesha? Baba, sikitoneshi, yani hakiponi, sio kwa nini. Tukaenda hospitali moja, au MD, medical assistant MWA. Akakianga sema, mzee Wambura, mtoto wako ana kidonda kikubwa namna hii, hujamleta hospitali bwana, anasoma seminari wanamtibia lakini haja. Sasa hapa hawezi ina muda gani kumuelezea, haiwezi kupona hii. Subiri. Mwambie baba kuletea asali. Kaitwa asali. Kesho yake ningeenda na asali. Akasafisha pale, akatoa ile gozi ambayo ilikuwepo nyeusi kabisa, yani una peusi pale, akafunga asali. Kawasha hiyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikafungua, akafunga tena. Nilikuwa napata shida sana kuoga, shida nini, noga mguu juu mmoja kaa ninja. Ukilala ndio sema yake, ukiwa unalala mguu unawasha kwenu kwa, yani na daktari anambia usikune hapo wala usipaguse na mkono, paache. Sasa hiyo kitu ambacho kinawasha unaambia usiguse. Unajua maumivu mengine sio lazima maumivu. Basi tu yani mahitaji yako. Yani nisikia nikikuna hivi nasikia nafuu, naambia usikune tena wala usipeleke mkono hapo. Kwani unafanya hivi? Sikuni, lakini nikifanya hivi msuli inakaa kama inacheza cheza hivi. Hivyo nikaenda siku hiyo, nimeenda baada ya kufunga mara tatu, alipotoa ile gozi damu ikamwagika chini ta. Akasema sasa hapa patapona. Akafunga yuso sindano 5, nikachomwa ya kwanza, pili, ya tatu, ya nne, ya tano, siku 5. Nimeenda siku ya mwisho naenda kufungua na mimi bandage siioni. Daktari, bandage kwa hata mimi siioni, nimeshangaa. Anaangalia pale. Pameshafunga kama mtu katoka kuungua sasa pamepona. Akamwambia, pameshapona hapa. Nikamwambia kweli, machozi yalinitoka. Baadaye nikasikia sauti inaniambiaje, utarudi seminari urudi. Ungekuwa ungesemaje? Eti nasikia sauti inaniambiaje, utarudi seminari urudi. Wewe ungesemaje? Ukatae kurudi donda lirudi tena. Nikarudi bwana. Nikaendelea. Nikiwa form 5, form 6 nikapata shida nyingine. Sasa hiyo nitawaeleza katika hiyo sehemu ya tatu. Haya, sehemu ya tatu inasemaje? C. Sikiliza.
Nenda kasome Mithali 2:1-5. Yohane 8:47. Yohane 10:27 hadi 28. Ufunuo 3:20. Warumi 10:17. Nimeenda haraka haraka eh? You are graduates bwana. Nyinyi mnatakiwa mna nyinyi mashine hivi. Haya, narudia. Mithali 2:1-5. Tayari eh? Yohane 8:47. Yohane 10:27 hadi 28. Ufunuo 3:20. Warumi 10:17. Yohane 10:2-4. Maana 2 mpaka 4. Kitabu cha Yakobo 1:22. Sasa niwape ushuhuda na hapa. Wakati mwingine Mungu anataka umsikilize. Sikiliza. Mungu ana sababu zake, sikiliza. Ukisoma hizo quotation mtasikia kwamba Mungu anasikiliza. Kwa hiyo Mungu anachotaka kama anasikiliza, anataka wewe ufanye nini? Kama Mungu anasikiliza, kwa hiyo anataka wewe ufanye nini? Yes. Useme. Sasa nikiwa form 5, form 6 nikapata shida nyingine. Mwili wangu ulikuwa unanuka. Ukiniuliza leo unanuka nini sijui. Lakini mimi nilikuwa nasikia mwili unanuka kabisa. Yaani nilikuwa najisikia uncomfortable kukaa na wenzangu. Na hasa tukiwa kwenye ukumbi kama hivi darasani, nasikia yani mbona jamaa waniambia lakini kama unanuka mwili wangu, sasa nikikaa nao karibu na mangaja maba niambie bwana hujaoga. Lakini mimi kuoga naoga. Lakini nikitoka hapa mwili unatoa tu harufu from nowhere. Kasema ni nini? Nikiwa darasani ile hali ipo. Nikitoka darasani haipo. Sasa katika hali ya kawaida mtu anaweza kufikiri ufanye nini? Umerogwa, si ndio? Ukaenda kwa mganga. Mimi sikwenda. Nikasema kama hawa hawaniambii na hii harufu bado ipo, mimi navumilia. Pote ambaye mimi nakaa kama vile sielewi, lakini it was affecting my mindset. Na ilikuwa ina distract sana kwenye concentration darasani. Na siwafichi, ilikuwa niache seminari nitoroke tu, niamke asubuhi nichukue mizigo. Phew. Sasa tumeanza mtihani form 6, nikasema haiwezekani. Nikasema wakati huu nilisali, Mungu akaniponyesha kidonda. Kwani Mungu hawezi kuniponyesha hii tatizo nilikuwa nayo la harufu ni nini? Sielewi. Kama mnyonge, sijui ni nini. Mpaka leo sijui ni nini. Nilikwenda kusali mbele ya grotto ya Bikira Maria. Nikamwambia Mama Bikira Maria, mwanao anataka mimi niwe faza. Wakati mimi nanuka. Sasa huu faza gani? Yaani nenda kwa watu nanuka nuka. Nikasema sasa Mama Bikira Maria, wewe si mama yake na Yesu na Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe alikuwa anakupenda wewe, ukampa mataji mawili. Sasa mimi mama nakwambia, yaani mimi harufu hii isipoisha, nikimaliza mtihani naenda jeshini, mimi nitakwenda kuwa mwanajeshi. Na asirudi tena kuwa padri. Nilisali novena siku 7, siku ya kati ya 5 na 6 sikumbuki vizuri. Nikiwa na sali tena, tumetoka darasani, watu wanaenda kwa chakula, mimi naenda kanisani, sili mchana. Nilikuwa nimepiga magoti na sali kwa machozi yananitoka. Nikasikia kama shote umeme. Nini kimenigusa? Kaangalia peke yangu kanisani. Nikaona mwili kama unatoka jasho fulani hivi. Nikamaliza sala, nikatoka. Kaenda zangu dining, nikakuta msosi bado upo, nikapiga. Nikaenda kupumzika, mchana tumeenda kazini. Kesho naingia darasani, ile harufu haipo. Mbona sisikii leo? Hamna. Mpaka jamaa waniambie, vipi safi bwana. Sasa nikaanza kufunguka, kuwa jasiri, yani sasa siogopi. Nikamwambia bwana, hivi nilivyokuwa nakaga hivi ushakasikia kama na harufu hivi? Akasema wapi. Kwa hiyo inawezekana kile kitu kwa kinakijua kwenye akili yangu tu, au mtu aliyefanya kitu au nini, sijui shetani, ilikuwa inani affect mimi tu personally bila kuathiri wengine, kwa sababu wangeniambia bwana uoge au socks chafu nini. Kwa mfano wanaume wana tabia moja kuchelewa kufua socks. Anaweza kukaa nazo wiki mbili hajafua, kisa eti yuko busy. Mwisho ikisimama inaweza itaka simama yenyewe dede hivi. Sasa ile hali iliondoka mpaka leo. Na mpaka leo mimi hata kutumia perfume situmii. Nikitumia perfume nasikia mgao unawasha. Yaani niko natural tu hivi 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 unavyoniona, natural tu. I don't need a perfume or what.
Hata kujipaka mafuta sijui. Nikijipaka mafuta kwanza natoka jasho kweli, kwa hiyo inabidi niache tu. Ile hali nikasikia sauti, utarudi seminari urudi? Nikamwambia wewe narudi. Na nikarudi, nimekuwa padri leo. Kwa hiyo hata ninyi katika maisha yenu utakutana na changamoto nyingi tu. Sikiliza, sikiliza sauti ya Mungu. Mungu anasikiliza. Haya, inayofuatia ni nini? Soma neno la Mungu. Hii sihitaji kuambia msome au msisome, na wala siwapi quotation kwa sababu quotation zi Biblia yenyewe soma utazikuta humo. Yesu alienda hekaluni akachukua chuo akafanya nini? Akasoma. Na aliwauliza, hamkusoma kwenye kitabu ilivyoandikwa? Maana yake Yesu anataka pia tusome neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe tunakutana naye. Je, kijana wa leo ana muda wa kusoma Biblia? Atasoma WhatsApp, ataingia kwenye nani sijui Facebook, ataingia Instagram, ataingia sijui Twitter, atatoka huko ataenda sijui wapi. Kuna mitandao gani mwingine siku hizi mpya? TikTok, atatoka TikTok, bado nyingine itakuja itaita tuk tuk, vyovyote vile. Yaani wanagundua tu kila kukicha. Lakini kusoma neno la Mungu ni issue. Mimi nawalika msome neno la Mungu. Ya mwisho, subiri. Mungu anapenda tusubiri. Kila kitu kina wakati wake. Na ukisoma Biblia utakuta kuna watu walisubiri. Kwa mfano sasa hivi tunasubiri nini? Tunasubiri nini sasa hivi? Acha Pasaka. Lunch ipo pale pale. Sasa hivi tunasubiri ujio wa pili wa Yesu Kristo, ambapo ndio itakuwa mwisho wa hapo, atamhukumu mwema na muovu. Tutaenda, tutanyakuliwa wote. Mungu ni mwema na kila wakati. Nimemaliza mimi hapo. Asanteni sana. Nani kama mmeelewa vizuri naweza kumjibu. Nilisema mahusiano kwanza, kila mtu hapa ana mahusiano. Mimi sizungumzii sex. Wewe mahusiano unafikiria sex? No, no, no. No, no, no. Mahusiano kwa maana ya mahusiano tu. Unaweza kuwa na rafiki lakini hamjaingia kwenye tendo la ndoa, si ndio? Si wapo? Wapo vijana. They share story na wako na maurafiki wa karibu kama yani friendship, lakini sex naambia subiri kwanza. Hii ina muda wake. Sasa tunasoma kwanza. Tusome baadaye tutaioana. Wewe unataka kunioa basi wewe uwe rafiki yangu tu. Lakini sex no. Si wapo? Mimi najua kuna wanafunzi wako hivyo. Sasa yule mwingine nimekuona nimekupenda tukalale. Sasa nyinyi mtakuwa wa roho tu wa vyakula ambavyo vipo tayari, Mungu alishavibariki, mtavila tu mpaka mtachoka. Kwa hiyo ukizungumzia sex kwa maana ya kwamba kijana na miaka 20 hajaingia kwenye sex, issue sio kwamba mgonjwa. Kuingia kwenye sex ni maamuzi na ushawishi. Ni kitu ambacho it's healthy, lakini kina muda wake. Kwa mfano wangeruhusu kwamba kuanzia darasa la 5 waanze sex. So naweza kuamua kufundisha hilo somo tu. Sasa huyu mtoto wa darasa la 5 anajua wajibu wa lile tendo, kwamba baada ya tendo hilo kuna wajibu, commitment. Isiwe kama mnyama tu, kama swala. Unajua swala anakuwa na majike 40, dume hili moja, na yanamzunguka, na akija dume nyingine anapigwa. Kwa hiyo mabachela wanakuwa pembeni kule. Kwa hiyo dume lile ambalo lenye nguvu ndio linakuwa linaangalia maswala, wale wanakuwa majike kama 20, 30 mpaka 50. Dume hili moja. Sasa yale madume mengine yakitaka kuja kumfukuza huyu yanamsubiri wakati wa kumeti. Sasa wale wakiingia kwenye joto, sasa hili dume linaanza kupitia moja baada ya mwingine. Sasa akichoka wale ndio wanakuja kumpiga. Pigwa kweli kweli, linakimbia, mwenye nguvu anabaki pale. Mimi sizungumzii hiyo. Nazungumzia uhusiano wa kawaida ambao Mungu ameweka, Mungu mwenyewe, wazazi wetu, sisi kwa sisi. Health relationship, not sex relationship. Kwa hiyo sisi wa Afrika tuna shida moja. Ukisema love relationship, maana yake huyu boyfriend wangu, girlfriend wangu, mkwaju ulishapita. Wazungu zima boyfriend girlfriend, lakini hawajakusana labda. Nothing, wako friends tu. Ikifika muda wa kukusana, wenyewe wana taratibu yao, lakini wana uwezo huo. Na mimi nimeshakutana na mtu familia moja ambao wanasema father, sisi tulikuwa wachumba kwa miaka 3 pasipokuwa na mahusiano.
Kwa maana ya kwamba tendo la ndoa, na baadaye tumefunga ndoa, tunaifurahia sana ndoa yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kijana mwenye miaka 20 hajakuwa na mahusiano, huyo kijana anajiheshimu. Basi anajiheshimu, alafu anajipenda. Kwa nini? Tendo la ndoa au mahusiano, ukishatoka kwenye tendo la ndoa, what next? Unataka kuniambia unajisikia kama ushanunua gorofa au gari, unaanza sasa kuregret. Vilikuwaje? Nilikunywa nani Jack Daniel. Nilikunywa wine. Nilifanya hivi. Unaona, unaanza kuregret. Na hasa ukikutana na ushawishi wa marafiki, afu kaingia kwenye hilo tukio. Na siku hizi ipo, twende beach, twende si wapi, twende muziki, wanaenda kikundi. Baadaye wawili waenda muwaone. Kumbe jamaa wamekunywa nao pale, wamewekea madawa ya kulevya. Na ishatokea wanafunzi wa chuo kikuu waliwekewa madawa ya kulevya. Tena vijana wa mtaani hawana hela. Hana hela ya kukupa wewe. Lakini ana hela ya kulipa geto. Mimi amwekee hiyo. Wasema kuja kidogo tu. Wanakubeba tap kwenye gari, wanashughulika na wewe, wanakurudisha pale pale. Hamjawahi kusikia hiyo? Ishatokea sana kwenye vyuo. Sasa ikitokea pale umezalilika tayari. Sasa utasema mimi na relationship. Relationship gani? Umebakwa basi. Na wapo watu wanabakwa lakini hawasemi. Sasa ningesema napata faida gani? Nishabakwa. Sasa anaweza kuwa na chuki na wanaume au wavulana, anakuwa na chuki nao tu. Kwa hiyo kukujibu, kijana ambaye anajitunza vizuri, yuko katika mahusiano yenye afya, sio mahusiano yenye yasiyo na afya. Hata asipofanya ile tendo, mradi mzima tu, haina tatizo. Siku hizi shida ni kwamba usipofanya jambo hilo ukionekana kama mshamba sana wewe. Wewe hujui mambo haya. Asikudanganye mtu. Haya mambo yapo tu. Na utayachoka. Ukiingia kwenye ndoa mpaka utachoka. Labda uwe sister. Ukiingia kwenye ndoa ndio kila siku. Kuna wengine asubuhi, mchana, jioni. Tafikiri wamemeza Viagra. Kabla hajaenda kazini anataka, akirudi mchana anataka, na jioni kila siku. 7 mara 3. Mpaka unakuwa unatembea kiuno kimepinda hivi. Mbea wewe vipi mwenzetu 7 mara 3. Center bolt imekata kona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi nawafundisha kitu ambacho health relationship ya kitu ambacho Mungu amekiweka kwetu. Lazima uishi na mahusiano. Marafiki unahusiana nao vizuri katika mambo ya Mungu, na kama hapo mmekuja, you are here because of relationship. Mmelipa, mnakaa hapa, mnajifunza, basi. Nimekujibu. Kwa hiyo huyo ambaye yuko umri huo mpongeze sana. Ni wewe mwenyewe au? Nakutania bwana. Msifu Yesu Kristo. Swali jingine?
Kwenye swali ya kulikuwa na swali moja hapo, kuna mtu alikuwa anauliza kwamba mzungumzia kuna mahusiano ya kimungu, kuna mahusiano ya mwanadamu na mwanadamu, kuna mahusiano ya binadamu na viumbe, na kuna mahusiano ya kimapenzi. Sasa watu wanasema, kuna mtu alikuwa anauliza sasa atajuaje huyu mtu ambaye yuko katika mahusiano ya kimapenzi ni sahihi? Labda angalie vigezo vipi, labda njia zipi?
Yes, nilitoa sifa zile. Sifa za mahusiano, sifa nzuri. Yaani usiwe kwa ajili yako, uwe kwa ajili ya mwenzako. Au mjaziandika? Mmeziandika eh? Sifa za mahusiano yenye afya. Zile zile, au nirudie kidogo? Aliuliza nani? Wewe mwenyewe au?
Mtu alikuwa anauliza.
Nizirudie kidogo.
Ya rahisi kama alikuwepo mwanzo hapa, nahisi ashakumbuka tayari, ameshamjibu.
Zile sifa za mahusiano, alafu kuna changamoto za mahusiano. Zile sifa tunazipenda ziwepo, ni nzuri, zinasaidia kumjua mtu, kufahamiana na kadhalika. Lakini pia kukushape wewe kama ni msichana, mvulana, your mindset iwe na afya. Kuliko sasa huna mahusiano mazuri, una mahusiano yasiyo na afya. Kila siku anakuona uko wewe na msichana fulani mnashikana mikono, mnatembea, mara unakuta kwenye korido mnapigana mabusu.
Hayo ni mahusiano ambayo sio yenye afya, kwa sababu hayapelekei huko baadaye kuwa na familia, yanapelekea tu yourself, utajua wenyewe. Ndio haya mambo ya ushoga, lesbianism. Sasa mwanamke na mwanamke mwenzake wana enjoy kabisa, tena hawataki hata mwanamume asogelee pale, au mwanamume na mwanamume. Sasa afadhali sio, hamna kuna cha afadhali, wote majanga tu yapo. Na siku hizi vijana wapo, unashangaa kijana, nimewapa mfano wa binti hapa, yaani kwanza alivyo tu Mungu amemjalia amembariki, lakini hana maelekeo hayo. Sasa huyu ni kumsaidia kisaikolojia, na wengi hawataki. Anasema, Father, this is my rights, this is my feelings, so don't disturb me, leave me alone. Ila nitakuwa nakuja kuungama. Sasa umtolee dhambi au usimtolee? Unamtolea ukitumaini kuna siku atabadilika, ila wapo.
Yes, karibu.
Asante kwa nafasi. Kwanza nipende kushukuru kwa mafundisho mazuri uliotupatia, lakini swali langu moja kwa moja lingeenda kwenye uhusiano wa kimapenzi. Utanisamehe kama nitakuwa nimeenda kinyume kidogo. Kama nilikukoti ulisema kwamba kati ya vitu ambavyo hata nyinyi wenyewe mafadha au watu ambao wapo kwenye daraja takatifu vinawatesa, sio kwamba vinawatesa in such, ila kuna feelings mnaweza mkawa mnapata hisia, kuna muda sio hivyo inatokea. Hasa kama kitu kama hicho kinakuwa kinatokea, na hata kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba maanake kama hisia inatokea, unaweza kukutana na mwanamke ukamtamani, hiyo automatic ipo. Na kwenye maandiko tunaambiwa kwamba ukishamtamani mwanamke au mwanamke akamtamani mwanaume kwa kumtamani, basi amekwisha zini juu yake. Sasa kama father, ulikuwa huoni kama kuna haja ya kanisa Katoliki kuiangalia hii na kuiweka sawa, au wewe kama wewe unalizungumzia hilo swala? Asante.
Swali zuri sana. Kwenye ndoa watu hawatoki nje ya ndoa.